Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Amma ba'd. Ayuha al-mu'minina wal-mu'minat, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ilzamu fi ta'atihi. Maashara almu'minina, ndugu zangu katika Uislamu, ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa durusi zetu, mwendelezo wa darasa zetu, mwendelezo wetu wa miongozo katika Uislamu na nje na Uislamu. Ikiwa vipindi vilivyotangulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala tulizungumza masala makuu mawili. Mada ya kwanza ilidili kuelezea topic ikieleza maadili katika society ya sasa, maadili katika dunia au katika jamii. Lakini mada yetu ya mwisho tukazungumzia maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo, ugonjwa miongoni mwa ugonjwa wa moyo. Tukasema katika Uislamu kuna kitu kinaitwa amradhul qulub, maradhi yanayosababishwa au yanayosababisha moyo kuathirika. Tukaeleza kimukhtasari katika maelezo hayo ya kuwa miongoni mwa amradhul qulub ni alhasadu, ni mtu kuwa na chuki inaenda kutengeneza ugonjwa katika moyo. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun adhimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameeleza kwa kina sana, ameeleza kuufahamisha umma. Tukaeleza pia miongoni mwa maradhi hayo ni dhana mbaya katika jamii. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na topiki yetu ya maadili katika Uislamu au maadili katika jamii. Aya yetu ya leo biidhnillah ambayo ni kichwa cha habari inasema liman shaa minkum ay yataqaddama au yataakhar kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii ni aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado tunajaribu kueleza maadili katika dunia na maadili katika jumla ya jamii ya Kiislamu na soko Uislamu. Ndugu zangu, katika durusi zilizopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala tulieleza ili tupate maadili mema lazima tuwapate watu wema ambao tutaiga kazi zao, tutaiga nyenendo zao, tutaiga salfasa zao, tutaiga katika kila namna.
Katika maelezo haya tuliweza kugusia tukasema aliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume tukasema aliishi kama tunavyoishi, amepitia maisha magumu, amepitia maisha mazuri, amepitia maisha, yani jamii inaishi maisha hayo. Kama wewe ni yatima, mtizame yatima ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena yeye wa yatima wake ulikuwa ni swaghira, ni mtoto mdogo sana. Mzee wake amemwacha yuko tumboni, amefariki. Mzee Abdullah amefariki Mtume akiwa tumboni, lakini mama yake amekuja kufariki Mtume ndo kwanza akiwa na umri wa miaka 6 tu. Ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo angalia aliishi vipi katika dunia, pamoja yeye ni yatima. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aishi na hao mama wa kambo tunayowasikia katika jamii ya leo. Kuna mama ambayo ni mama wa kambo wale wakulea. Mtume ameishi nao. Salfa sasa si kuangalia mwakamba ni mama wa aina gani, ni kuangalia Mtume ameishi katika namna gani au ameishi katika nyanja gani katika hii dunia. Aya yetu ya leo hatutotawalisha sana insha Allahu Taala, bado tunarudi kwa wazazi ili turudi kueleza watoto wachukue maadili gani kwa wazazi wao. Bado darasa zetu na mada zetu zinagusa maadili hasa yanayotakiwa katika Uislamu, ni maadili yanayotoka juu kurisishwa waliokuwa chini. Sasa aya ya leo ya ufunguzi wa mada yetu nilisema liman shaa minkum. Hii ni khiari, utake ufanze utake usifanye, fabiha wa neema. Liman shaa minkum ay yataqaddama au yataakhar, mwenye kutaka ni achukue hatua za kubadilika au abakie kwenye mfumo ule ule. Ndugu zangu katika imani, kama ikiwa Mwenyezi Mungu amependekeza tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukazungumzia katika darasa ambazo zimepita, Mtume aliishi na watu ambao si Waislamu, aliamiliana nao vipi? Mtume, kama wewe ni mfanyabiashara, Mtume alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Ikiwa wewe ni mzazi, Mtume alikuwa ni mzazi kwa watoto. Alikuwa na watoto 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kwa namna yoyote utakayekuwa nayo, basi Mtume alikuwa na nafasi hiyo. Ikiwa wewe ni kaka, ikiwa wewe ni baba, ukiwa wewe ni mwalimu, ikiwa wewe ni ustadh, ukiwa wewe ni vyovyote vile, yani ikiwa wewe ni shekhe, ni imamu msikitini, basi Mtume hizi nyanja zote alizipita. Sasa ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchunga chunga sehemu zote hizi akasema hapana, mwenendo wake huyu mimi nimeuridhia, na mnapaswa nyinyi umma wote sasa kufata maadili ya huyu bwana, kuiga. Na ndo maana katika hadithi anasema sallu kama raaitumuni usalli, mkitaka kuswali Waislamu fanyeni kama nilivyofanya mimi. Hajasema fanyeni kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkitaka kuswali igeni swala yangu mimi, fanyeni kama nilivyofanya mimi. Sasa kuna namna ya kufahamu katika namna ya hizi ahadithi, kuelewa namna ya mantiki na makusudio hasa ya hadithi. Leo aya inatuambia liman shaa minkum ay yataqaddama au yataakhar, yoyote mwenye kutaka abadilike ama asibadilike. Hapa ni khiyari. Maneno ya Sheikh ambaye ni Abi Zakaria, huyu ni mwanawachuoni miongoni mwa kabairul ulama, wanawachuoni wakubwa, Yahya Sharaf An-Nawawi. Al-Imamu An-Nawawi ni miongoni mwa kabairul ulama, wanawachuoni wakubwa wa kihistoria. Katika kitabu chake ambacho ni kitabu mashuhuri sana, ni kitabu maarufu sana, kila mmoja anakifahamu. Kuna topic tutaichukua kwenye kitabu hichi insha Allah, iwe ndo mada yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mada yenyewe au maneno yenyewe nasemaje? Anasema mtunzi wa kitabu, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mala fiha sufuna. Haya ni maneno amezungumza mtunzi wa kitabu cha Riyadhu Salihina, akasema inna lillahi Ibadan futana, hakika katika hii dunia Mwenyezi Mungu anawaja werevu sana, ana watu wenye akili sana. Kama turudishe kumbukumbu ndugu zangu katika Uislamu, katika mada iliyopita tulisema sababu za kuharibikio sisi na maadili ni kwa sababu ya kujihisi sisi ni wakazi wa duniani, na ndio maana hadithi iliyopita tulizungumza katika mada zilizopita, hadithi ambayo ni ya Abdullah ibn Umara alipoelezwa kum fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin, ishi duniani kana kwamba wewe ni mpita, kana kwamba ni mgeni au ni mpita njia. Ukiishi kwenye mazingira haya utasema haya ni makazi ya watu, siwezi kufanya fujo. Haya ni maeneo ya watu, siwezi kuyafanyia fujo. Kwa hiyo tukasema ukigeuza kibao kwa wewe ni mwenyeji duniani, itakuwa ni vyanzo na sababu kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili katika dunia. Ndugu zangu katika imani, maneno haya huyu shekha anasema fa idha kana haluha, basi ikiwa hali ni kama hii, ma wasaftuhu, kama namna tulivyosifu, wa haluna, na hali yetu sisi, ma qaddamtuhu, kama namna tulivyotanguliza. Anasema ikiwa sasa hali kama ndio hivi dunia, huyu shekha anasema inna lillahi ibadan futwana, hakika katika hii dunia tuliokuwa naye Mwenyezi Mungu anawaja werevu. Kuna watu walioisoma dunia, kuna watu wametafakkur dunia. Na katika topic zilizopita tulisema kwamba la ta'mal qabla tafakkuri, usifanye chochote kabla ya kutafakari. Tunatafuta maadili mema ni nini? Nini hasa maana ya maadili mema? Sasa huyu shekha anasema inna lillahi ibadan futwana, Mwenyezi Mungu katika hii dunia anawaja werevu sana, ana watu walioisoma dunia, ana watu walioielewa dunia kwa upande mwingine kuliko mimi na wewe tulivyofahamu dunia na tukaingia kichwa kichwa ndani ya dunia. Hawa watu wameisoma vipi dunia? Anasema inna lillahi ibadan futwana, hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake werevu sana, waja wajuzi katika dunia, waja walioisoma dunia. Kwa nini? Walipoifahamu dunia si mahala pa kuishi, talaqu dunia, walitaliki. Kutaliki sisi tunafahamu ni katika masala ya nikahi na vingineyo, masala ya ndoa ndo watu wanatalikiwa, lakini pia kuna kuyataliki maisha mabovu. Mtume anasema katika hadithi yake, afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu anhu, mbora wa uhamiaji yani ni yule mwenye kuhama, mwenye kuyahama matukio ambaye yanamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuyahama yale mambo yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuyahama zile tabia ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu, huyu ndo mbora muhamiaji. Kisha akasema afdal jihadi jihadu nafsi, bora jihadi ni jihadi ya nafsi. Ndugu zangu, wazee wenzangu, vijana, Waislamu na wasio Waislamu, kuna kazi na kuna vita kubwa sana ambaye anatakiwa tuitangaze sisi wanadamu baina yetu sisi na huyo sheitani. Sheitani inawezekana ikawa ni rasilimali kubwa sana ya chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika dunia. Sasa huyu shekha anasema inna lillahi ibadan futwana talaqu dunya, walitaliki dunia, waliipa mgongo dunia, waliacha dunia. Talaqu dunya wa khafu alfitana, lakini pia wakaogopa fitna hapa duniani. Leo sisi kwa sababu ya kuipenda dunia, kuijali dunia, kuithamini dunia, fitna zimekuwa ni kubwa sana baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunafitiniana, tunatukanana, tunakejeliana, tunadharuliana. Hizi zote ni kwa sababu gani? Sisi tumejihisi ni wenyeji hapa. Na ndio maana katika kauli ya Imam Shafi anasema lau nataqa zamanu lana hajana, wallahi zama zingezungumza mabwana, matatizo yapo kwenu, sisi hatuna hajana, tungestaajabu sana. Wasema walaysa dhiibu yaakula lahma dhiibin, Haijawahi kutokea mbwa mwitu akamla mbwa mwitu mwenzake. Wayaakulu ba'dhuna ba'dha ayana, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunatafunana. Ni ndugu, ni jamii, ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu, yani tunatafunana sisi wenyewe kwa wenyewe. Siku zote mtafuta adui ni rafiki yako. Hasa Sheikh anasema talaqu dunya wa khafu alfitana, wameiacha watu wema waliotangulia waliiacha dunia na wakaogopa fitina hii dunia. Sasa walipolitambua hili, Sheikh anasema jaaluha lujja, waliifanya dunia ni kama sehemu ya maji. Na sidhani kama kuna mtu atamani kuishi kwenye maji afanye kuwa ni makazi, haiwezekani. Jaaluha lujjatan, walifanya kuwa ni sehemu ya allujja, hiya almau, walifanya kuwa ni maji dunia. Sasa kama ni maji, tunatakikana tutafute kipando cha kuvuka. Wattakhadhu salihal a'mala fiha sufuna, wakatenda matendo mema ili yawavushe kwenye haya maji ambayo sio makazi yao. Tafsiri yake ni ipi? Dunia wameichukua na wakaitumia kuwa ni sehemu ya kutengeneza wema wao ili waingie katika makaburi yao, katika misingi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa Shekha anakuja kujibu maneno haya huku chini, anasema fa idha kana haluha, ikiwa basi hali ndo kama namna hii, ma wasaftuhu, kama namna tulivyoisifu hii dunia, wa haluna wa ma khuliqna lahu, wa haluna, na tukatizama hali zetu sisi, wa ma khuliqna lahu, na kula ambalo tumeumbiwa na Allah. Nini tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu? Tumeumbiwa kwa lengo gani? Lazima kila mmoja atafakari hili kwamba mimi niko hapa duniani hasa kwa lengo gani, naishi ili iweje, kwa sababu zipi, kwa misingi ipi? Utarudi kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikukuumbeni wanadamu na majini au majini na wanadamu, bali kwa lengo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi kwenye kanuni, wama khuliqna lahu, na kila ambalo tumeumbiwa juu yake, ma qaddamtuhu, kama tulivyotanguliza. Sasa Sheikh anasema fa haqqun ala almukallafi, ikiwa basi ni hivyo, dunia si mahala, dunia ni sehemu ya maji. Fa haqqun ala almukallaf, basi ni lazima kwa kila mtu aliyokalifishwa na sheria, yani mtu baligh, ayadhhaba, aende binafsihi, ajiongoze kwa nafsi yake mwenyewe, madhhab al-akhyari, mwenendo wa kujichagulia, nichague niishi maisha gani. Wayasluka, na apite maslaka ulinuha wal absar. Hapa ndo tunapopatafuta kipengele chetu insha Allahu taala. Wayasluka, mwanadamu apite katika hii dunia maslaka ulinuha wal absar, apite katika mapito ya watu wema waliotangulia, wal absar, na watu wenye ficho ya kutizama kwa ndani kabisa hii dunia hasa ni nini. Hapa tunapofundishwa ndugu zangu katika imani, tunafundishwa maisha ya kuiga, maisha ya kuyasoma, maisha ya kutizama, alafu kisha na sisi tukatenda. Tunahitaji tarbia, malezi kwa watoto wetu. Shida ipo kwa mleaji. Almar'u biadabihi la bithiyabihi, mwanadamu ni kwa tabia zake, sio kwa mapambo ya mavazi anayovaa. Wa bitafdilatihi la bifasilatihi, wa bikamalihi la bijamalihi. Tunahitaji watoto wetu wawe katika maadili yaliyokuwa ni mazuri. Vipi sisi wazazi maadili yetu? Maana mtoto kuna elimu anaichukua kwenye kitabu na kuna elimu anaichukua wazi wazi. Na inavyosemekana katika uchunguzi, elimu ya vitendo ni elimu kubwa sana kuliko elimu ya kwenye kitabu. Kwa sababu naambiwa hata ukisoma utaulizwa siku ya kiyama, elimu yako uliifanyia kazi gani? Sio ulisoma ili weje, umeifanyia kazi gani?
Utaona kinachotakiwa hapa ni kitendo. Mimi nasoma ili vitendo vyangu viwe ni vitendo sahihi katika Uislamu. Mimi nasoma ili maisha yangu yawe ni maisha anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasoma ili niweze kuwasoma pia wa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasoma ili nijue kuishi na jamii katika mustawa wa nje na ndani ya nyumba yangu. Sasa leo wazazi tumefeli kwenye malezi na hatuwezi kupata watoto wenye maadili mema kwa sababu wale watoto maadili wanarithi maadili kwa watoto wenzao. Pengine kigumu sana hichi. Leo mzazi anatoka saa 12 alfajiri au saa 11, wengine hutoka mpaka saa 10 za usiku, yuarudi saa 2, yuarudi saa 3 za usiku. Kuna binti ana umri wa miaka 15, 16, 20, binti huyo ndo anapewa malezi ya watoto. Kwa maana watoto sasa wanaleleana watoto kwa watoto. Kwa design kama hii, kwa staili kama hii, kwa masala kama haya, hatuwezi kupata maadili mema kwa watoto kwa sababu watoto wamekosa walezi. Baba masaa 24 yuko kwa ajili ya kutafuta tonge, anatafuta chakula. Walillahi alhamdu, ni katika nia njema sana, ni katika jambo la kheri sana kupigania familia ile vizuri, ilale vizuri, iishi vizuri. Sasa huyu mtoto kuna kitu anakikosa katika dini yake ya Kiislamu na nje na Uislamu. Ili tumpate mtoto mwenye malezi bora, mtoto mwenye malezi bora ni lazima apatikane mleaji bora. Leo mtoto anachukuliwa kutoka mkoani, kama ni Morogoro, kama ni Dodoma, kama ni Mwanza, kama ni Unguja, kama ni Oman na mahala pengine popote duniani. Anachukuliwa mtoto yule au binti yule, analetwa nyumbani kwa maslahi ya kuja kuwalea watoto. Baba na mama wako business kwa ajili ya kuitafuta dunia, wako business kwa ajili ya kutafuta maisha. Katika kipaumbele cha maisha yako hakuna hatua ya kwanza kama hatua ya kuhakikisha watoto wanapata wanachostahiki katika dunia. Miongoni mwa vitu vinavyostahiki kwa watoto wetu ni maadili mema. Ili mzazi usitukane kule nje, ni lazima mtoto umrithishe maadili yaliyokuwa ni mema. Leo baba anatoka saa 11 anarudi saa 2 za usiku, mtoto kashalala. Yaani mzazi anaishi kwenye mazingira na binti yake au mtoto wake kwenye mazingira ya naumu. Kalala, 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 katoka amelala, karudi amelala, katoka amelala, karudi amelala. Hali hii hatuwezi kupata maadili. Nilikuwa kwenye kongamano moya, ikitolewa hoja mbalimbali, sababu zikitafutwa kwa nini mmomonyoko wa maadili. Ziko kauli zilizotoka kwamba ni televisheni, majawal, masimu haya yanasababisha kuna vitu ambavyo watoto wanatizama wanaiga. Lakini twasema hili ni jambo la ziada, si kipaumbele. Kipaumbele ni mzazi amesimama vipi katika malezi ya mtoto. Mzazi amempa kanuni gani mtoto wake? Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu vinne. Anzala Taurat waz-Zabur, anzala Taurat wal-Injili waz-Zabur wal-Furqan. Vitabu hivi vinne ni kila mtumi aongoze watu wake kwa katiba za hivi vitabu. Tulizungumza mada zilizopita. Na sisi katika ummati huu, sawasawa ni Muislamu, sawasawa si Muislamu, kuna vitabu ambavyo ni dira ya Muislamu na ni dira ya mwanadamu katika kuishi katika dunia. Kuna kanuni za kibinadamu, yani mwanadamu kwa mwanadamu, na kuna kanuni baina ya mwanadamu na Mungu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kutupitia aya ili tumalizie mada yetu. Allah anasema kwenye sura Twaha, wa'muru ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wala 'aqibatu lilmuttaqina. Aya hii ndipo utafahamu kwamba sisi hatuna malezi sisi wenyewe kwanza. Allah anatuambia wa'muru ahlaka bis-salati, waamrishe familia yako, watoto wako, mke wako, bis-salati, kwa kuswali. Lakini jambo hili si jambo jepesi. Wastabir alaiha, na uvumilie katika hili suala la swala. Watu wanakuwa wanachoka, mtu katoka kazini hajiwezi kwa lolote, lakini hii ni amri ya Mungu, utaiachaje hiyo? Ni kanuni ya Mungu, lazima uitekeleze. Wastabir alaiha, na mvute subra, mvumilie katika hilo.
La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi wewe riziki. Nahnu narzukuka. Hii amana ya riziki ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo amana, yani kazi ya Mungu tumeingilia kwenda kupambana nayo sisi. Ndio maana tunapambana kutafuta pesa, wakati pesa Allah amesema atatupatia mwenyewe baada ya kufuata kanuni. Mfano mdogo, hii ni aya inaeleza dira na maisha na system ya mwanadamu. Mtume akarudi kwa hao watoto sasa, anasema muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali ngali wakiwa na umri wa miaka 7 tu. Sasa leo mtoto ameachwa na mtoto mwenzake nyumbani. Leo mtoto mathalan binti aloachwa kuwalea watoto, inawezekana si katika dini yule mtoto ambaye anatakiwa kulelewa. Mathalan huyu ni Mkristo amechukua mtoto wa Kiislamu akamlelee binti yake pale nyumbani au watoto wake pale nyumbani. Huyu ana dira dini yake na huyu ana dira dini yake. Sasa huyu mtoto binti huyu Muislamu naye kafanya hivyo hivyo, kaenda kutafuta binti wa kazi ambaye si Muislamu ili kumlelea mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo utakuta tunashindanisha maadili katika nyumba. Huyu anatakiwa aishi hivi, lakini huyu anayetaka kumlea ana utaratibu katika dini yake, ana mila katika dini yake. Kwa hiyo utakuta hapa kuna maadili yanavutana, tunavutana kwenye kuwalea hawa watoto, hatima yake ni kuwapasua. Mtoto Uislamu haujui, Ukristo haujui. Kwa nini? Kwa sababu wale walezi waliopewa wamepewa watoto. Wale watoto vizuri, hakikisha wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanavaa vizuri. Haya yanawezekana. Je, haki ya mtoto anaipata? Bwana Mtume anakuambia muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kwa ajili ya kuswali. Wa hum abna'u sab'i sinina, hali ya kuwa wametimiza miaka 7. Wadhuribuhum, na wapigeni, alaiha, juu ya kuiacha hiyo swala. Wa hum abna'u ashri, hali ya kuwa ni watoto miaka 10. Kwa hiyo insha Allahu taala tutaendelea katika vipindi vinavyofuata. Mpaka hapa takoma. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.